Wakimbiaji kwa kweli hatujapata changamoto yoyote, ukiacha vilima ambavyo ndio vinafungua mapafu zaidi, lakini mambo yalikuwa mazuri kwa kweli, wamejitahidi. Vinywaji vilikuwepo njiani na matunda yalikuwepo kwa wale wanaohitaji sukari sukari na mambo kama hayo. Kwa hiyo ninawapongeza sana, lakini kubwa sana niwapongeze Capital City Marathon na wadau wote ambao wameungana nao kwenye hili zoezi zima la kuhakikisha sisi Watanzania tunakutana hapa makao makuu ya nchi ili kujenga afya zetu, lakini pia kuna zawadi zitatolewa hapa. Kwa hiyo wale ambao kidogo wao wamerusha miguu zaidi ya wengine, wao watapata zawadi. Kwa hiyo niwapongeze kubwa sana, ni kwa sababu maandalizi ya marathon hii Capital City Marathon ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye zoezi ambalo alilianza tangu 2016, yeye akiwa makamu wa rais aliagiza wananchi kila baada ya wiki mbili kufanya mazoezi, na kwa kweli zinapofanyika marathon kama hizi ni kiashiria kwamba kujitokeza kwa wingi kwa watu namna hii, maana yake watu huwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo waliitikia wakati ule, na sasa tunaona marathon hizi zikifanya vizuri zaidi kuliko huko nyuma. Hii sio mara ya kwanza Capital City Marathon ikifanyika, lakini sote ambao huwa tunashiriki tunaona tofauti kubwa sana. Maana yake mwitikio umeendelea kuwa mkubwa kadri miaka inavyoenda, na sasa aliyekuwa makamu wa rais sasa ni rais. Kwa hiyo yuko hapa Dodoma na sisi tunamuunga mkono kwa kweli kwa zoezi alilolianzisha. Na kwa mbio hizi, kwa mfano mimi nimekimbia kilomita 10 kwenye kundi langu, wale niliokuwa nakimbia nao mimi nimeshinda, sijui makundi mengine, lakini mimi nimeshinda. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa na mimi nimefurahi kwa sababu na mimi huko nyuma nilikuwa sikimbii mbio wala sikuwa na mbio za kuweza kuwashinda watu, lakini baada ya
Mheshimiwa mgeni rasmi amekuwa bega kwa bega nasi, akiwa na muda amekuwa akishiriki nasi. Tumekuwa tukifanya mbio za kila mwezi za kujifurahisha kilomita 10 kila Jumamosi ya mwanzo wa mwezi. Lakini ilipofika mwaka 2019 tulifanya Capital City Marathon ya kwanza hapa Dodoma na tulipata watu takriban 1600. Na leo hii tumefanya Capital City Marathon ya pili mwaka 2021 ambao tumepata watu takriban 2000. Sisi tunaendelea kusema Capital City Marathon tutaendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi Disemba mwaka 2016 wakati akiwa makamu wa rais alisema na alituagiza tufanye mazoezi ili tuweza kupunguza magonjwa yasiyoambukizi, kwa sababu jamii yetu sasa hivi kwenye familia zetu na koo zetu tumekuwa tukitumia gharama kubwa sana kutibu ndugu zetu, jamaa na marafiki kwenye magonjwa yasiyoambukizi. Magonjwa yaliyoambukizi kidogo, tiba na namna ya kuyatibu imepatikana na gharama sio kubwa sana. Haya yasiyoambukizi yana gharama kubwa sana na yanaendelea kupunguza uchumi, lakini pia kipato cha kila mmoja. Kwa hiyo sisi tukaichukua kama kauli mbiu, lakini pia tumeichukua kwa sababu Dodoma ni makao makuu ya nchi. Tukasema sasa kwa nafasi yetu kama wadau wa michezo, namna gani ambayo tunaweza tukawaunganisha watu kiuchumi, kibiashara, lakini pia kiafya. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuliweka pamoja likigusa maeneo mbalimbali. Na tunavyoona leo takriban tuko watu 2000 hapa. Dodoma imepata wageni, maana yake uchumi wa Dodoma umekua kwa sababu tumepata wageni waliolala, wageni waliokula, wageni waliokuja pia wanaangalia uwekezaji, wanaangalia namna ya kuchukua wanafunzi na mambo mengine. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuona kupitia michezo tutaweza kuunga mkono jitihada za serikali yetu pendwa ambayo ndio inayotuongoza sasa hivi na ndio inatupa mwelekeo wa namna ya kuweza kuishi katika mazingira yaliyo bora. Lakini